Tunafungua hamasa zetu za mechi ya hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Mechi yetu ya kwanza kabisa, kama mnakumbuka, tulicheza na TP Mazembe. Tumetoka ugenini, tumepoteza goli 2. Mechi ya kwanza nyumbani tulicheza na TP Mazembe. Katika mahala ambako nilifika na kutoa hamasa hapa za Kiemu nilipita siku ile na dua mkaipiga hapa. Kilichofuata si mnakumbuka? Mazembe alikufa ngapi? Mazembe alikufa ngapi? Basi nawaomba wakali wangu wa Mbagala, kabla sijaondoka hapa, turudie dua yetu ile ile ya msimu uliopita, ikiwezekana na Mwarabu naye ayaoge. Dua tutaipiga pamoja hapa. Basi wakati nikizungumza, kaka yangu Mwinyi ataanza kuandaa watu wawili ambao sisi Mbagala tutawatuma kwa ajili ya kuomba dua yetu kama ilivyokuwa msimu uliopita. Hapa Mbagala nilichogundua hamna baya. Dua zenu mkizisoma zinanyooka, zinakwenda moja kwa moja. Kwa na leo tutumie fursa hii tena kuiombea dua Yanga yetu iweze kwenda kupata matokeo mazuri. Hapa nimeambiwa wamekuja ndugu zetu wa N-Card ambao wanakatisha tiketi. Katika umati huu ambao tumekusanyika hapa, litakuwa jambo la ajabu na itakuwa umeunajisi uyanga wako kama utaondoka kwenye halaiki hii ikiwa haujapata tiketi yako ya kwenda Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi, kwa sababu huna sababu ya kukosa tiketi ili hali tumekuletea watu wa kuuza tiketi wako hapa. Lakini kama wewe ni mwanachama wa Yanga na kadi yako inakutambua uko hai, kwa maana upo active, umeshalipia wanachama wako, tiketi yako ya kwenda uwanjani unaipata kwa nusu bei. Yaani tumetangaza kiingilio mzunguko ni shilingi 5,000. Ila wewe ukiwa mwanachama wa Yanga, tiketi yako leo unainunua kwa shilingi 2,500. Ni timu gani nyingine inaweza akamjali mwanachama wake zaidi ya Yanga? Ipo hiyo timu? Ipo. Mna kila sababu ya kujivunia viongozi wenu, mna kila sababu ya kujivunia timu yenu, na ndiyo maana tuko hapa tukiambizana tuna kazi kubwa ya kuifanya Jumamosi tuweze kupata matokeo mazuri. Jumamosi sio mechi ya kina Pacome peke yake uwanjani. Jumamosi inaanza kuwa mechi yetu sisi wana Yanga jukwani. Hapa katikati hapa watu wameiba sifa yetu ya kuwa bora. Mimi ninachokiamini, nchi hii hakuna mashabiki bora wa mpira wa kushindana na klabu inaitwa Yanga. Hakuna. Sasa sisi hatutakiwi kuambia hili jambo kwa maneno tena. Wakati wa Yanga kuzungumza kwa vitendo umefika, na siku yenyewe ya kuzungumza kwa vitendo ni Jumamosi, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu. Tukiweza kwenda kuujaza uwanja wa Benjamin Mkapa, tukashangilia kwa nguvu kwa dakika 90, timu yetu ikashinda, hiyo historia haitaweza kufutika. Hapa katikati nafikiri nyie mmefuatilia wenyewe. Imechezwa mechi ya kimataifa kwa Mkapa, wameingia watu 66 tu uwanjani. Yaani ule uwanja wenye watu 60,000 wameingia watu 66. Na kutaka kuua so wakaanza kugawana kama kumbi kumbi. Wewe na wewe nendeni mzunguko, wewe shikilieni VIPB hapo, waonekane kwamba wametawanyika. Sasa ile aibu Yanga hatuitaki. Ndio muda sahihi wa sisi Yanga kuthibitisha kwa vitendo kwamba sisi ni bora, sio tu kwenye upande wa timu, sisi ni bora hata kwenye upande wa mashabiki. Hili shangwe ambalo mko nao leo hii linatakiwa likawe mara mbili yake Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi. Kigelegele upo? Tunataka hii vibe ikawe mara mbili yake Benjamin Mkapa, kwa sababu sisi tunao uwezo wa kumfunga Al Ahly. Sisi Yanga tunao uwezo wa kumfunga Al Ahly vizuri tu, sio kumfunga wa kuibia ibia moja bila na dua nyingi. Tunao uwezo wa kumfunga Al Ahly vizuri tu Benjamin Mkapa, lakini tufanikishe hilo, Tunahitaji sapoti yenu mashabiki wetu. Tunawahitaji mje kwa wingi Benjamin Mkapa, muwape nguvu wachezaji wetu. Ujumbe ambao wameniambia nije kuwaambia, wao wako tayari kuifanya hii kazi Jumamosi, lakini kuna raha wakiwa wanacheza alafu wana Yanga tumejaa tukiwashangilia. Tarehe 5 ya mwezi huu uwanja ulijaa. Tarehe 5 ya Novemba uwanja ulijaa. Baada ya uwanja kujaa, kilichotengenezwa pale mpaka sasa hivi kuna watu bado wanaweweseka. Mpaka leo hii ninapozungumza bado wana mawenge. Ile ndio siku ambayo tuliusimamisha mnara wa Tabulele kileleni. Mpaka leo bado wana mawenge. Ndio maana vikao vimekuwa asubuhi, mchana, usiku kama dozi. Wanakutana asubuhi, wanakutana mchana, wanakutana ni kwa kijana wetu Harmonize. Tukamkabidhi pale, na hivi ninapozungumza nikiwa nakuja nimeongea na Harmonize na ameniambia tayari ngoma imekamilika. Usiku wa leo kwa mara ya kwanza wanayanga mnaweza kuanza kupita mtandaoni mkaisikiliza Tabulele. Ujue mlikuwa mna kipande, sasa mnasikiliza hakiendelei. Sasa hivi tuna nyimbo nzima. Yaani ile nyimbo ni nyimbo ambayo kimsingi tumeitumia kwa ajili ya kusema watu, na tumewasema sana Mungu. Na yule mkongo tulimwambia imba unavoimba kikwenu, kumbuka kusema hamsa, ndio muhimu kwenye nyimbo. Na yule mkongo ni mtu muungwana, akawa anaimba kidogo anaweka mkono, anaimba kidogo anaweka mkono. Kijana wetu wa nyumbani alipopokea nyimbo, sitaki kuwasimulia. Harmonize kwanza nyimbo ilivyoanza tu akakoa, na alipokoa tu tukapiga la. Bwana, walikuwepo jana wananchi usiku. Yaani sisi kazi yetu ilikuwa ni kusema tu la. Harmonize alivyoanza kukohoa tu tukapiga la. Hatukumpa nafasi na yeye apumue.
Au kohoa kidogo tufanye la.
Nikohoe kidogo. Haya, twende 1 2 3. Kwa hiyo usiku wa leo, panapo majaliwa wa Mwenyezi Mungu, wanayanga wale wenye headphone zenu mtakuwa mnatembea mnakula tabu. Na uzuri wa hii nyimbo, kama una kasabufa kako nyumbani kwa leo, usisubiri mpaka pakuche, subiri saa 7 usiku pale. Sasa hii wiki wewe una uhakika umeshalipa kodi, sio kodi ibakia wiki mbili ukafanya ifujo, utakuja pale klabu kunilaumu. Subiri saa 7 usiku, washalala pametulia, alafu weka sabufa yako mpaka 30 pale, funga mlango, weka Tabulele, wewe nenda katembee. Yaani wewe inajirudia tu. Wakija kugonga mtu hayumo, wanakutana na la. Yaani na wao wakiwa wanagonga wanajibiwa kutoka ndani huko la. Ndio kazi vitu ianze kuifanya usiku wa leo. Nyimbo yetu tayari, na ile nyimbo ni mali yetu wote wana Yanga. Yaani wewe ukiwa nayo kwenye simu, uko nayo hata kwenye daladala ukipanda, kama daladala lina bluetooth, mpelekee dereva. Nimeshalipa nauli yangu, piga Tabulele. Ni haki yetu. Tuitumie nyimbo ile kadri inavyowezekana, ni yetu. Maana yake tutaanza usiku wa leo, kesho Jumamosi na kuwa kilele tunaizindua Benjamin Mkapa, alafu tunaendelea nayo. Bahati mbaya watu wenye roho mbaya sasa hivi wamekaa, roho zimekuwa nyeusi, jambo haliwahusu, wanaomba hawa Yanga wanatukera kweli, wafungwe. Yaani wanakesha usiku na mchana, lakini Mwenyezi Mungu fundi. Jumamosi mechi yetu saa ngapi? Saa 1, si ndio? Saa 10 tunawaangalia wao kwanza. Yaani raha ya Jumamosi kwanza tunawacheka afu tunaenda kuchekelea. Ndio raha ya Jumamosi.
Wakati wakisubiri umbea wa saa 1, ikifika hiyo saa 1 hawatamani kuwa macho. Watu wabaya wanakutana nao wale. Mwarabu kashonwa kwake, wewe unamfuata kwake. Hiyo ni inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Yaani kama una kolo jirani yako, mtafutie turubai. Jumamosi saa 1 msimamishie. Msiba tayari. Kwa hiyo tutapata wakati watuombea dua, sisi tunawasubiri saa 10 Jumamosi. Alafu wakati huo wanayanga tutakuwa tuko Benjamin Mkapa. Tushajaa, tunapeana tu matokeo pale pale uwanjani. Bwana, la kwanza tunapiga la. Kibunda chako cha mwezi, toa 5,000 yako, chukua tiketi, twende Benjamin Mkapa. Yaani hii mechi we mwana Yanga ukijiona Jumamosi inafika saa 12 huko Dar es Salaam hapa hapa unazagazagaa timu yako yuko Benjamin Mkapa, wewe utakuwa unaihujumu timu yako kwa kiasi kikubwa sana. Wewe tutakuhesabu ni mhujumu, sio mwenzetu, kwa sababu Jumamosi sisi tunakwenda kwenye mapambano makubwa. Al Ahly hafungwi fungwi tu hivi hivi, anafungwa taifa kama Yanga likuwa limeungana, tukizungumza kwa lugha moja, yaani wakiwa wanaingia tu kupasha, wakituona wana Yanga tushachangamka pale uwanjani, wanajua hapa leo kivumbi na jasho. Lakini kivumbi na jasho cha watu elfu watu wangapi? 66. Hakiwezi wa kivumbi na jasho. Lazima tujae, tushangilie. Ndio wengine wako pale wakitugea burudani. Fumao mshairi si yupo hapa? Atatugea burudani. Jim Manzaka yupo hapa? Yupo, atatugea burudani. Tunao wasanii wa kutosha wa kutugea burudani kutoka asubuhi mpaka inafika saa 1. Kwa hiyo ukiamka tu Jumamosi, acha mizunguko mingi. Kama una mke muage, una mume muage. Mwambie leo ndoa yangu iko wapi? Kwa Mkapa. Mimi na wewe tutakutana. Na ukiona uelewi mbebe. Unajua kuna wenzetu wamepata mkosi. Unakuta tu mtu ni mwanaume kaamua kwenda kuoa kolo. Kwa hiyo inabidi amuache nyumbani. Ila ukiona uelewelewi na wewe mbebe. Usikubali mkeo akaishi kwa mateso.
Bango hilo, bango hilo.
Mchukue njoo naye kwenye raha.
5-1.
Kwa hiyo ushindi wetu utaanzia kwa sisi kujaa Benjamin Mkapa. Ushindi wetu utaanzia kwa sisi kwenda kuwa support wachezaji wetu. Sasa nimewaambia kuna watu wana roho nyeusi wanatufuatilia fuatilia na kutuombea mabaya. Dua yoyote mbaya jibu lake ni dua njema. Anayekuombea mabaya wewe omba mema kwa Mungu. Acha dua zikashindane hapo juu, si ndio bwana? Sasa kesho siku ya Ijumaa ni maalum kabisa, ni siku maalum kabisa ya wanayanga kufanya dua, kuiombea dua timu yetu kwenye mchezo wa Jumamosi. Dua hii inaanza kwa levo ya mmoja mmoja, kwa levo ya matawi, kwa levo ya vikundi, kwa levo ya kukutana pale makao makuu Jangwani. Yaani kama utaamka asubuhi utaona kuja pale Jangwani ni mbali, hapo hapo nyumbani tia nia yako, muombe Mwenyezi Mungu awatie nguvu wachezaji wako Jumamosi wakakupe raha. Nyumbani huko peke yako unaona shida, nenda kwenye tawi, wenye vitu wa matawi mko hapa, iteni wanachama wenu. Inaweza ikawa asubuhi, ikawa mchana, ikawa jioni, mtoka kwenye mihangaiko, waambie mkitoka kutafuta tukutane kwenye tawi. Jioni pale pale magharibi mnapiga dua ya kuiombea timu yenu. Jioni inawapa shida, nendeni majumbani, kuleni, shibeni, rudini kwenye tawi mzungumze, fanyeni dua. Hakuna kinga kubwa itakayotuokoa na mahasidi haya yanayoendelea kama kufanya dua. Tuombe dua kwa timu yetu siku ya kesho, na kwa ambao watabahatika kuja makao makuu ya klabu pale tutafanya dua kubwa, na mnafahamu tunazo zawadi za ng'ombe ambazo tulipewa na Mheshimiwa Makonda kwa mapenzi makubwa ambayo yuko nayo rais wetu wa klabu Engineer Hersi Said. Ng'ombe wale siku ya kesho tutakwenda kuwagawa kwenye makundi tofauti tofauti. Lakini kundi la muhimu tumesema tutatoa misaada kwa vituo vya watoto yatima na watoto wasiojiweza. Naye anakwenda kusambaza huko ni sisi wanayanga tutakaokuja makao makuu. Tukija kwa wingi pale tukafanya dua yetu pamoja pale kuanzia majira ya saa 5 kamili asubuhi, Kila mmoja kwa nia yake atakuja, mimi na kituo cha watu yatima kipo wapi, naombeni nikatoe sadaka yangu. Tunakupa, unakwenda. Sasa wewe ukienda kula nyama ya yatima, shauri lako. Sitakupa bwana, mimi nina kituo kiko Mbagala cha watu yatima, nataka niwapelekee sadaka ya Yanga, tutakupa upeleke. Kwa hiyo kesho ukipata nafasi ya kuja makao makuu ya club, tutafanya dua na tutatoa sadaka ambayo tunataka isambae kwa vituo vingi, ili kesho watoto hawa wanaoishi kwenye mazingira magumu wale nyama washibe, na wao watuombee dua Jumamosi twende kwa nguvu Benjamin Mkapa. Kwa hiyo nawakaribisha sana kwa ambao mtakuwa na nafasi ya kesho, makao makuu ya club Jangwani jijini Dar es Salaam, tukafanye dua ya pamoja ya kuiombea timu yetu, lakini pia mkawasaidie viongozi wenu kwenye kusambaza sadaka hii kwenye vituo mbalimbali vya watu yatima. Siku ya Jumamosi nimeshawaambia sio siku ya maneno mengi, ni siku ya sisi kuamka kwenda Benjamin Mkapa. Kwa hiyo langu la mwisho, kateni tiketi wananchi, tuwe tayari, tujiandae na furaha kubwa Benjamin Mkapa siku ya Jumamosi inshallah. Kwa haya machache niseme asante na ninaomba ruhusa yenu mniruhusu tukaendelee na taratibu nyingine za kuwahudumia wananchi. Asanteni sana. Kwamba niliomba Mbagala turudie ile kodi yetu. Tayari watu wa dua wameshapatikana. Naomba mtu wa dua mmoja aje mbele. Ehe. Na huyu amekaa kiduadua huyu. Kaa kiduadua. Karibu. Jina lako nani?
Naitwa Isa Barwani Ibrahim.
Anaitwa?
Isa Barwani Ibrahim.
Anaitwa Isa Barwani Ibrahim. Toka? Bana, anaambia tunatoa Kigoma, ni kweli? Kigoma. Ah, hii dua imeenda. Hii dua imefika. Sasa ndugu yangu tunaukabidhi dhamana ya Mbagala. Tuombee Yanga kutokea Mbagala inshallah tukapate matokeo mazuri ili bango letu la kimataifa lije huku Mbagala. Karibu sana. Sasa wewe inabidi uje ukae hapa. Watu wote hawa waandishi wapate dua yako. Kaa. Kaa. Sasa kwenye dua ukiwa unasoma katikati ya dua yako, kama unatumia Kiarabu, Kiswahili, Kihindi, katikati chomeka hamsa. Sawa?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Allahumma ya Allah ghafir li ikhwanina alladhina sabaquna bil imani wala taj'alna fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka rahufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nari. Ya Allah ya Rahimu ya Rahmanu, ya Allah ya Rahimu ya Rahmanu, adhiuni astajibu li. Allah, na sisi leo tunakuomba ili utujibu ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba utujalie kila mmoja katika dunia anacho anachokipenda, nasi tunakipenda Yanga ya Rabbal Alamina. Allah, ijalie timu yetu ya Yanga ya Rabbal Alamina. Kwa matokeo ya siku ya Jumamosi ya Rabbal Alamina tupate magoli 5 dhidi ya Mwarabu ya Rabbal Alamina. Allah, sisi hatuwezi isipokuwa wewe ndio unaweza yote ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba afya njema kwa wachezaji wetu ya Rabbal Alamina. Kweni hawa ndio wanajeshi wetu ambao wanaweza wakapambana na sisi kupata matokeo ya Rabbal Alamina. Allah, tunakuomba uwajalie afya njema na muunganiko viongozi wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa rais wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa makamu wetu wa rais wa klabu ya Rabbal Alamina. Tunakuomba afya njema kwa msemaji wetu wa klabu ya Rabbal Alamina. Allah, sharia zipo kwako, sisi tupo kwako ya Rabbal Alamina.
Tunalia kwako na kupiga magoti ya Rabbal Alamina. Hatuna tunachokiweza isipokuwa tunategemea huruma na hisani kutoka kwako ya Rabbal Alamina. Utukinge na wale wanaoichukia klabu yetu kama ulivyoiweka mbali mashariki na magharibi ya Rabbal Alamina. Utukinge na wale wanaoichukia klabu yetu kama ulivyoiweka mbali mbingu na ardhi ya Rabbal Alamina. Allah, sisi hatuwezi bila ya wewe ya Rabbal Alamina. Tunakuomba ya Allah, tunakuomba ya Rabbal Alamina. Sisi hatuwezi yeye Mwenyezi Mungu isipokuwa uwezo na idhini ni kutoka kwako ya Rabbal Alamina. Na tunakuomba haya kwa baraka za mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, walhamdulillahi rabbil alamin.
Unajua kuna namna dua ikisomwa unajua tu hii dua imefika. Yaani unajisikia moyoni kwamba hii dua hii imeiona. Sheikh umetufurahisha.